Aeleze namna gani pesa inapatikana, nini anafanya mpaka pesa inapatikana. Sio tu unaonyesha magari tu, onyesha majumba tu. Onyesha namna gani ambavyo umepata hizo hela. Mtu ambaye hajulikani chanzo cha mapato yake anatoa wapi? Sawa, utajiri ni siri, lakini hakuna siri mbele ya mafanikio. Unajua ukimfuata kama mtu kama Mo Dewji, unaona kabisa vitu anavyofanya vinaonekana, si ndio hivyo? Ukimzungumzia Saidi Bakhresa, Salim Bakhresa, si ndio hivyo? Unaona ana product nyingi, ana vingamuzi, anauza, ana uwanja, ana vitu, ana vitega uchumi ambavyo vinaonekana wazi, si ndio hivyo?
Bakhresa.
Bakhresa. Yaani hapo nikutolea mfano wa watu ambao tunawajua. Vile vile hata mtaani kwenu anaweza akawepo mtu ambaye ni tajiri. Ukiuliza unajua kabisa mtu huyu anajishughulisha na kitu fulani. Sasa wewe leo bilionea unajitangaza bilionea kwa mfano. Hakuna, yani haijulikani pesa zimetoka wapi. Hakuna pesa ya bure bro. Hata kama unamuomba Mungu, Mungu hawezi kushusha hela zikadondoka bui. Lazima pesa yote ina chanzo. Hakuna pesa ya bure.
Ati?
Hata pesa za shetani sio za bure. Ndio maana zina masharti magumu. Wewe unaona mtu anapewa hela alafu anaambiwa sio.
Usioe.
Sio.
Pesa hizi hapa.
Unashangaa tu mtu ana kila kitu lakini mke hana. Wewe unayewaza kukwenda kwenye vyama sijui masonic sijui nini, acha. Bora ubaki ulivyo. Lakini usiende kwenye hivyo vyama, ni hatari sana. Hali mbaya huko ndani, masharti kibao.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa. Leo nimekuja kufanya mahojiano na mtumishi wa Mungu Philipo Gregory ambaye anaendesha huduma yake huku Chanika Zogwali. Tuzungumze kidogo kuhusu ishu ya mafanikio ya haraka. Tumeona vijana wengi sasa hivi wanajinadi kwamba wamefanikiwa, lakini hawaonyeshi vyanzo ambavyo vinatoa hawaonyeshi vyanzo vya hayo mafanikio. Sasa nikaona mtumishi wa Mungu na yeye azungumze kuhusu hilo. Mtumishi wa Mungu Philipo, shalom.
Shalom, shalom. Habari ya uzima ndugu yangu?
Salama kabisa, kwema?
Yesu ni Bwana. Mnaendeleaje?
Salama kabisa, habari ya huduma?
Tuko vizuri.
Ndio.
Tuko vizuri kabisa. Karibu sana.
Nimekuja kwako mtumishi wa Mungu tuzungumze kidogo. Kumekuwa na vijana ambao wanajisifia kwamba wana mafanikio lakini hawaonyeshi vyanzo vya mafanikio yao. Nini ambacho mtumishi wa Mungu Philipo Gregory unatamani kuzungumza kuhusu hilo? Karibu.
Tamani mbaya. Tamani mbaya. Biblia inasema tulizike na vitu tulivyo navyo. Biblia inasema ni heri kichache cha mwenye haki kuliko vingi vya uzalimu.
Okay.
Bora uwe na kitu kichache lakini ambacho umekipata kwa njia halali. Utakula, utalala kwa amani kuliko vitu vingi. Kuna watu wanatamani mafanikio ya watu, wanaendesha magari. Kuna watu wanatamani majengo ya watu, magorofa na vitu kama hivyo. Lakini wasijue kwamba ndani ya hayo majumba au ndani ya hayo magari kuna siri. Kuna watu wamewekewa masharti hata kulala, unakuta mtu analala chini au amewekewa masharti aina fulani ya chakula ambacho anatakiwa kula au aina fulani ya nguo ambazo anatakiwa vae.
Ati?
Kwa hiyo unapoona mtu amefanikiwa, wewe usitamani yale mafanikio yako. Mimi ninachoamini, ukifuata kanuni tatu zinaweza zikakutoa katika maisha. Kanuni ya kwanza, mpende sana Bwana Mungu wako. Mwabudu sana Mungu, mwabudu sana Mungu. Lakini namba mbili, hakikisha kwamba unafanya kazi kwa bidii. Yani mpende sana Mungu wako, uwe na muda wa kumwabudu na kwenda katika nyumba za ibada. Lakini namba inayofuata, lazima ufanye kazi kwa bidii.
Okay.
Biblia inasema mkono wenye bidii unatajirisha. Ukiwa na bidii ukamwamini Mungu, naamini unaweza ukatoka kuliko kutafuta pesa za njia ya haraka. Kuna watu, ninachoweza kusema kwamba niseme hivi, hakuna anayefanikiwa bure. Anayefanikiwa nyuma yake kuna nguvu inayomsaidia afanikiwe. Haijalishi hiyo nguvu ni ya Mungu au ni ya shetani. Unaelewa vizuri? Shetani anaweza akampa mtu tajiri, lakini Biblia inasema shetani ni muongo na ni baba wa uongo. Leo atakukubali, atakupa maelekezo na vitu kama hivyo. Mimi hapa nimeombea watu wengi ambao waliingia kwenye mali za masharti. Wakati anaingia anafurahi, lakini baada, shetani hajawahi kuwa na urafiki na mwanadamu.
Shetani
hajawahi kuwa na urafiki.
Shetani ni adui wa mwanadamu kubwa sana. Hajawahi kusaidia mtu, na kama ni msaada ni wa muda. Unaelewa vizuri? Lakini pia kuna njia ya kimungu. Biblia inasema huyu Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Kuna nguvu ambayo mtu anapewa, akishapewa kutoka kwa Mungu unakuta anaanza kufanikiwa. Kwa hiyo vijana wenzangu, tusiwe na tamaa za kupata mafanikio ya haraka. Mafanikio yana kanuni.
Okay.
Ndio.
Sawa. Umetaja kanuni tatu za mafanikio. Kuna watu ambao wanafanikiwa bila kufata hizo kanuni tatu ambazo umezungumza.
Siwezi jua kwa sababu kila mtu kuna namna Mungu alivyomuumbia. Lakini kwenye maisha sipendi sana kutumia neno bahati kwamba huyu mtu ana bahati. No, sio bahati. Naelewa vizuri? Fanya kazi kwa bidii, mpende sana Bwana Mungu wako, muabudu yeye. Mimi naamini kabisa unaweza kufanikiwa.
Okay.
Mpende sana Bwana Mungu wako, ishi maisha ya haki. Maisha ya haki, maisha yanayompendeza Mungu. Maisha ambayo Mungu akikutazama anafurahi. Then muabudu Mungu, then fanya kazi kwa bidii. Lazima utafanikiwa.
Okay. Kwa nini mtu akifanikiwa anaanza kushambuliwa kwamba huyu bwana namfahamu, imekuwaje amefika hii hatua? Hiyo inaashiria nini?
Ni kawaida. Hata Yesu Kristo, ukisoma maandiko matakatifu, Yesu Kristo jue alipozaliwa alizaliwa katika nyumba ya fundi seremala. Baba yake baba mlezi ambaye ni Yusufu. Tunakumbuka siku moja aliingia katika hekalu, ukisoma Luka Mtakatifu sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 16 mpaka 18. Alipoingia akasoma maandiko, akasema roho ya Bwana yu juu yangu. Baadaye akamaliza akasema haya maandiko yametimizwa. Kuna watu ambao waliinuka wakasema yanawezaje yakatimizwa haya maneno? Kwa sababu walikuwa wanamjua. Mimi niseme unaweza ukawa unamjua mtu sasa, lakini kesho yake anayejua ni nani? Ni Mungu. Emu kwa mfano soma habari za Daudi. Naelewa? Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Lakini baba yake, hata baba yake mzazi, hakujua Daudi kwamba ni rais. Hakujua kama Daudi ni mfalme, niseme mfalme. Unaelewa vizuri? Lakini Mungu aliweka mbegu ya ufalme. Kwa hiyo mtu anapofanikiwa kujadiliwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu manake ana kitu. Asiyekuwa nacho hawezi kujadiliwa, ila mwenye nacho anajadiliwa. Ukiona mtu anajadiliwa, haijalishi ana kitu cha wema au cha mabaya, lakini ana kitu ambacho anawazidi watu wengine. Kwa hiyo ni kawaida sana.
Okay.
Yesu Kristo walianza kusema, huyu tunamfahamu, huyu amezaliwa pale, amelelewa na mzee Yusufu, jirani yake ni Yohana Mbatizaji, wamecheza pamoja na maumbu zake, manake dada zake tunawajua. Unaelewa vizuri? Kumjua mtu anapozaliwa walivyokuwa si sababu ya kuzuia mafanikio. Akifanikiwa anafanikiwa tu Mungu akiamua. Yes.
Okay. Kwa hiyo kujadiliwa kulianza tangu kwenye Biblia.
Tangu kwenye Biblia. Tangu kwenye Biblia watu wanajadili. Ujue unatakiwa ujue hivi, kwenye maisha kuna watu wa design mbili.
Watu hao.
Yes. Na siku zote nasema huwezi kupendwa na watu wote, lakini huwezi kuchukiwa na watu wote.
Huwezi kupendwa na watu wote?
Huwezi kuchukiwa na watu wote.
Okay.
Kuna watakao kupenda, kuna watakao kuchukia. La msingi, wale wanaokuchukia hakikisha hujawafanyia mabaya mpaka wakuchukia. Kama hujamfanyia ubaya, usishughulike na anayekuchukia. Wewe shughulika na anayekupenda, lakini pia mpende Bwana Mungu wako.
Okay.
Unaelewa vizuri? Yeah.
Sawa. Kuna mambo ambayo bado watu wanakuwa na mashaka nayo. Unakuta kwamba wengine wana maagano kwamba mafanikio yao ni mambo ya Illuminati, mambo ya Freemason. Hii inakuwa inaleta picha gani? Vijana kama hivyo wanakuwa wananyooshewa vidole kwamba bwana mafanikio yao bwana ni Freemason, si Illuminati. Hii ikoje?
Hiyo ni kawaida. Unajua tunavyozungumza shetani yupo duniani. Hiyo vikundi vyote Freemasons, Illuminati, sijui nini, ni vikundi vya tunasema ni devil worshippers. Ni watu waabudu nani? Shetani. Unaona vizuri? Mtu ambaye hajulikani chanzo cha mapato yake anatoa wapi? Sawa, utajiri ni siri, lakini hakuna siri mbele ya mafanikio. Unajua ukimfuata kama mtu kama Mo Dewji, unaona kabisa vitu anavyofanya vinaonekana, si ndio hivyo? Ukimzungumzia Saidi Bakhresa, Salim Bakhresa, si ndio hivyo? Unaona ana product nyingi, ana vingamuzi anauza, ana uwanja, ana vitu.
Ana vitega uchumi ambavyo vinaonekana wazi, si ndio hivyo?
Bakhresa.
Bakhresa. Yaani hapo nikutolea mfano wa watu ambao tunawajua. Vile vile hata mtaani kwenu anaweza akawepo mtu ambaye ni tajiri. Ukiuliza unaambiwa kabisa mtu huyu anajishughulisha na kitu fulani. Sasa wewe leo bilionea unajitangaza bilionea kwa mfano. Hakuna, yani haijulikani pesa zimetoka wapi. Hakuna pesa ya bure bro. Hata kama unamuomba Mungu, Mungu hawezi kushusha hela zikadondoka bui. Si ndio hivyo? Lazima zipitie kwenye mkondo fulani.
Kwenye mkondo.
Heiza unajishughulisha au nini vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo hakuna mafanikio ambayo hayana chanzo.
Hapana, haijawahi kutokea. Hizo ni ndoto tu za usiku.
Lazima chanzo kiwepo.
Na mchana. Lazima. Lazima. Wewe hapa si uko unatafuta ugali bwana hapa. Hapo uko unatafuta ugali. Hata mimi kesho na kesho kutwa nikikutana na wewe, japokuwa unaweza kuwa unatafuta ugali lakini hapo ni kama umejiegesha. Unaelewa vizuri? Lakini kuna vyanzo vingine ambavyo unatoa. Lazima pesa yote ina chanzo. Hakuna pesa ya bure.
Ati?
Hata pesa za shetani sio za bure. Ndio maana zina masharti magumu. Wewe unaona mtu anapewa hela alafu anaambiwa sio.
Usioe.
Sio.
Pesa hizi hapa.
Unashangaa tu mtu ana kila kitu lakini mke hana. Kesho yuko na huyu, kesho kutwa huyu, hana mke wa ndoa. Kwa sababu shetani yuko kinyume na ndoa.
Du. Kumbe kuna pesa ya aina hiyo.
Zipo nyingi sana. Masharti yako mengi sana. Mwingine anaweza akaruhusiwa aolewe lakini asizae. Sete usipate watoto. Mwingine anaweza akapewa kwamba ataishi miaka kadhaa atakufa. Yaani anajitoa mwenyewe kafara. Naelewa utaishi miaka 5 kila mtu atakufahamu. Lakini ndio unashangaga mtu amepata ajali ghafla amekufa.
Wewe kama mtumishi wa Mungu, mafundisho yako huwa yakoje kuhusu ishu ya mafanikio kanisani kwako? Karibu.
Naamini kufanikiwa kupo. Kwa sababu baba zetu wa imani wakina Ibrahim, Isaka na Yakobo, tukianza na Ibrahim alikuwa ni tajiri. Soma kitabu cha Mwanzo akisema alikuwa ni tajiri wa mifugo, fedha na dhahabu. Alikuwa anamiliki vitu vyote hivi Ibrahim.
Ibrahim.
Sasa sisi ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Kama ni uzao wa Ibrahim, bado tuna DNA ya mafanikio. Paulo anamwambia Gayo mpenzi, ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio mimi nayaamini, lakini mafanikio yatokayo kwa Mungu, sio kwa shetani. Mungu ana uwezo wa kumfanikisha mtu kama akiishi maisha yanayompendeza Mungu, akaamua kufanya kazi kwa bidii, mafanikio yapo. Mimi naamini katika hilo, mafanikio yapo.
Okay.
Baraka ya Bwana haina majuto. Mungu akikubariki amekubariki. Hatakupa masharti kwamba usilale na shuka, ulale nje, ulale makaburini, hivyo vitu havipo. Mungu akikubariki amekubariki. Ndio maana Waingereza wanasema when Jesus say yes, nobody can say no.
Kwa Mungu akikubariki imetoka hiyo.
Amekubariki, amekubariki.
Hakuna mipaka wala masharti.
No. Kuna masharti.
Okay. Ina maana wanaokuwa na utajiri wa masharti maana yake wamekiuka, wametoka, wamemwacha Mungu.
Sasa ukishasema utajiri wa masharti, maana yake ni upande wa pili, upande wa giza. Shetani alivyo, nipe nikupe. Si ndivyo? Si umekuja kwa shetani, anakuuliza wewe unanipa nini? Una watoto, okay, mtoto wako unamtaka kwa mfano. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini Mungu akikubariki, baraka, ndio maana Biblia inasema baraka za shetani zina majuto.
Baraka
Za kipepo zina majuto. Watu waga wanajuta sana. Kwa sababu shetani wakati mnapatana anakuwa anakudanganya.
shetani.
Amevaa sura ya wema.
Kwa hiyo shetani ni mtu wa kubembeleza.
Anakubembeza pale hajakupata, akishakupata imeisha.
Kwa hiyo shetani anapokuja kwako anakuja kama mtu mwema.
Kama mtu mwema, ujue mwimbaji mmoja aliimba wimbo mmoja, Bahati Bukuku, anasema tupa tupa. Alikuwepo baba mmoja jina lake Tupa Tupa, si ndio hivyo? Wakati ujue alisema shetani na Yesu wapo wanafanya kampeni. Naelewa? Kampeni, shetani anafanya kampeni. Hivyo hivyo wakati mbunge au mtu yote kiongozi anaomba kula, siwaga anataja mambo mazuri. Na mwingine msikiaga anasema kabisa nitahakikisha wanafunzi wanakula wali kabisa. Kila siku wali. Mwingine akasema mabomba ya maji yatatoa maziwa. Si eti hizo zote ni sera za kumvuta mtu. Ila je, akishapata mambo yote aliyoyaahidi uwaga anayatimiza? Hayatimizi. Sasa sisi ndio ilivyo shetani. Wakati ukiwa naye ni rafiki, ila akishakugeuzia mgongo ni adui.
Nadhani unamuona mtandaoni, ukipita kwenye mitandao nadhani unamuona kijana anaitwa Chief Godlove.
Anaitwa nani?
Anaitwa Chief Godlove.
Aha.
Unamzungumziaje kijana huyo kwanza kabla hatujazungumza mafanikio yake?
Of course mimi simfahamu vizuri na napitaga tu kwenye mitandao naona ana trend sana. Sijui tajiri, sijui nini. Of course simfuatilii kwa sababu yani hayupo katika ulimwengu wangu. Ninapozungumza katika ulimwengu wangu, angekuwa anaye trend ni mchungaji mwenzangu, ningetaka nijue kuna nini. Lakini namfahamu tu juu kwa juu.
Unamuonaga?
Naonaga tu kwenye mitandao, kwa Instagram, Facebook.
Ukimuona unagundua nini?
Hakuna anachogundua.
Kuhusu utajiri wake. Ama unahisi nini ukimuona na yale mandinga, yale mapesa?
Siwezi jua utajiri wake kwa sababu sijui chanzo cha mapato yake, siwezi jua. Ila tu ninachoweza kumshauri yeyote anayemfuata, uwe makini kwa sababu hujui hizo pesa akazitoa wapi. Naelewa vizuri? Awe makini, anayemfuata awe makini, hizo hajui pesa amezitoa wapi.
Unaonaje mandinga anayotumia? Mandinga makali, misafara, majina yameandikwa kwenye magari.
Ujue maisha ya kujinadi kwa upande wangu sio mazuri. Naelewa vizuri? Maisha ya kujinadi, maisha ni ya mtu binafsi. Sasa unajinadi ili weje? Aeleze namna gani pesa inapatikana, nini anafanya mpaka pesa inapatikana. Sio tu unaonyesha magari tu, onyesha majumba tu. Onyesha namna gani ambavyo umepata hizo hela.
Kwamba mafanikio yake yanawaumiza baadhi ya watu.
Kivipi yanawaumizaje watu? Eti mtangazaji.
Labda zile tambo zake mtandaoni, kuonyesha pesa, kuonyesha msafara magari.
Ndio maana wengine wanasema jamaa anaishi maisha ya maigizo. Sababu hakuna tajiri anayejitangaza hivyo. Wewe ushaonaga tajiri anajitangaza?
Tajiri.
Nitajie tajiri mmoja ambaye anajitangaza anaonyesha magari, nyumba. Niambie mmoja ni nani? Uniambie hapa hapa unayemjua. Tusiende mbali, Tanzania. Achana na huyo. Huyo sijui chifu na wewe achana naye. Sema tajiri unayemjua ambaye anaonyesha magari yake. Niambie ni nani?
Uliona yadi ya Lugumi tajiri?
Niliona. Lakini yeye hajawahi kuionyesha. Ila aliyoionyesha ni yule aliyealikwa kwenda kwake na akaionyesha.
Natamani uzungumze na Watanzania kuhusu madhara ya mafanikio ya haraka kwa kumalizia.
Mafanikio ya haraka kama umeyapata kwa njia halali ni vizuri kabisa. Hayana shida. Sio eti? Yaani kwa mfano kama leo wewe tu umefanya kazi umepata milioni 800 kwa njia halali, shida iko wapi? Kwa sababu si tuko duniani kila mtu anahitaji mafanikio. Lakini je, mafanikio yako umeyapata kwa njia halali? Mafanikio ya haraka sio shida kama umeyapata kwa njia halali. Dhambi ni pale unapo force kupata mafanikio ya haraka ukaenda nje ya mipango ya Mungu. Hilo ndo tatizo.
Okay. Kwa hiyo mafanikio issue pale unapokuwa unatoka nje ya reli.
Nje ya mpango wa Mungu. Yaani ukitafuta mafanikio kinyume na mpango wa Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu, hilo ndilo kosa.
Ni kosa kubwa sana. Mtazamaji, ni kwamba huyo ni mtumishi wa Mungu Philipo Gregory ambaye anafanya huduma yake huku Chanika Zogwali. Nimekuja kuzungumza naye hapa siku ya leo kuhusu madhara ya mafanikio ya haraka. Nadhani wengi mnaona namna vijana mbalimbali wanavyotamba kwenye mitandao wakionyesha mafanikio yao, lakini hawaonyeshi vyanzo mbalimbali vinavyowapa hayo mafanikio. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Philipo amezungumza ya kwake, na wewe mtazamaji ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania. Labda kanisa lako liko wapi?
Mimi niko Chanika, Dar es Salaam.
Okay.
Popote unapotokea ukipanda gari ukasema ukashuka Chanika mwisho, ukaulizia kituo kidogo cha polisi, ukawaambia bodaboda nipeleke kanisa la Mabati ya Msauzi kwa Pastor Philipo, unakuwa umefika.
Umefika.
Lakini pia unaweza ukanipigia simu kupitia namba 0768 249 700, 0768 249 700. Na nimezungumza hivi kwa sababu juu ya mafanikio ya haraka. Mimi ningependa mafanikio ya haraka ningekuwa mbali sana bwana mtangazaji, kwa sababu siku moja nitakuja nizungumze vizuri. Yapo yani njia za kupata hela kwa njia isiyo zipo nyingi sana, ila ni njia hatari sana. Wewe unayewaza kukwenda kwenye vyama sijui masonic sijui nini, acha, bora ubaki ulivyo.
Lakini usiende kwenye hivyo vyama, ni hatari sana. Hali mbaya huko ndani, masharti kibao.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.